Kiamili tutakabidhi viti 50 pamoja na meza 50, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5. Shule ya sekondari Kipapa nayo tutakabidhi viti 50 pamoja na meza 50, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5. Msaada ambao leo tumeuleta kwa shule hizi tatu za Kiamili, Lupaso pamoja na Kipapa una thamani ya shilingi milioni 15. Tunawashukuru pia kwa kutambua NMB ndio mahala sahihi pa kukimbilia, na mimi niendelee kuahidi kwamba tuko pamoja na nyinyi. Benki yetu ina matawi zaidi ya 226 kwa sasa, tukiwa na ATM 800 pamoja na mawakala 10,000.
Hafla hii nzito ya kupokea viti na meza kwa shule zetu tatu za wilaya ya Mbinga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Ni jambo la heshima kwa wenzetu wa NMB wanavyotujali. Kila mwaka huwa tunakutana nao. Mama Janet mwaka jana tulikuwa naye sekondari moja inaitwa Litembo, wametusaidia kuwezeka bweni la watoto 80. Tunashukuru sana.
Miaka miwili ya nyuma walikuwa Mbambi sekondari na maeneo mengine. Kwa hiyo wanaona umuhimu wa elimu ni nini. Mimi nikupongeze sana meneja wa kanda NMB Kusini, tunasema tunakushukuru sana. Hii ni awamu yetu ya tatu na kuona unaendelea kutusaidia.
Kwa kweli changamoto ya viti na meza ni kubwa sana. Mimi shule ya sekondari Kiamili ina wanafunzi 1037. Kabla NMB hawajatupatia msaada huu, tulikuwa na upungufu wa viti na meza 350. Sasa hivi NMB wametusaidia, tumepata viti na meza 50. Kwa kweli imeokoa sana. Sasa hivi tumepunguza idadi ya wanafunzi kukaa kiti kimoja watu wawili.
Natumia nafasi hii kuishukuru NMB kwa kutuletea viti na meza, kwa sababu shuleni kwetu tupo wanafunzi wengi na tulikuwa na changamoto nyingi kubwa sana ya viti na meza.